Kama walivyonitambulisha, mimi naitwa Davis Gisuka na naamini kila mmoja amefurahia mchezo. Au nadanganya? Kuna kitu umejifunza kwenye mchezo? Tukishare baadaye wakati wa chai na chakula tunaweza tauliza mmoja mmoja nikipata nafasi, ulikuwa unajifunza nini kwenye ule mchezo? Ameshanitambulisha Imani. Mimi kazi yangu kubwa, nafanya kazi na wazazi, nafanya kazi na wanajamii, nafanya kazi na walimu, hasa walimu wa elimu ya awali. Lengo ikiwa ni kueleweshana namna ya kutumia michezo kwa ajili ya watoto kujifunza. Tubadilike, tusiwe watu wa kusema, tutumie michezo, tuwaengage watoto kwenye michezo zaidi katika kurahisisha ufundishaji, ujifunzaji wao. Lakini ni kazi ngumu kweli unapofanya kazi na jamii, halafu mnazungumza masuala ya watoto wanavyojifunza, namna ubongo unavyokuwa. Swali gumu limekuwa, hivi ni wakati gani mtoto aanza kujifunza? Walikuwa wanayazungumza hapa eh? Je, mtoto anaanza kujifunza toka akiwa tumboni au baada ya kuzaliwa? Hilo swali limekuwa ni gumu. Swali lingine ambalo limekuwa ni gumu, je, tunaanza kuzungumza na mtoto akiwa bado yuko tumboni au baada ya kuzaliwa? Nataka niiseme hii kwa kutoa mfano wa uzoefu nilioupata wiki kama tatu zilizopita. Nilikuwa Loliondo, kijiji jirani kabisa na Samunge kwa babu. Wengi mnakumbuka Samunge kwa babu, ila kikombe sikunywa. Tulikuwa na mafunzo tunafanya kwa wazazi, wawakilishi wa wazazi, maafisa elimu wa kata na watendaji wa kata, lakini na baadhi ya watendaji wa ngazi ya halmashauri. Mafunzo yalikuwa yakihusu malezi na ukuaji wa ubongo. Sasa shida ilikuwa pale niliposema kwamba hivi tunajua kwamba unaweza kuzungumza na mtoto akiwa bado yuko tumboni. Wale wa Masai wanatamani kunipiga. Mmoja kauliza, wewe unatuletea mambo gani haya? Unaweza ukazungumza na mtoto ambaye hujui hata kama ni mzima, hajazaliwa. Mimi nikakaa kimya kwa sababu naelewa ninachokisema, lakini ilikuwa ni kazi ngumu. Bahati nzuri, mmoja wa hao washiriki akanyosha mkono, akashare experience yake. Yeye akasema ana watoto watatu. Katika hao watoto wale wawili wa mwanzo hakuweza kuwafanyia ule uchangamshi wa awali kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe hana hayo maarifa. Lakini wakati mke wake amepata ujauzito wa tatu, tayari alishahudhuria semina kama hizo na tayari ana ufahamu kuhusu kwamba kumbe uchangamshi wa awali ili mtoto aweze kujifunza na ukuaji wake wa ubongo uweze kukua vizuri, unaanza toka mtoto akiwa tumboni anapofikisha miezi 6. Akamwambia mke wake, sasa tuanze kufanya majaribio ili tuone huyu mtoto atakuja kuwa tofauti na wengine. Wakaanza kuwa wanamzungumza na mtoto aidha kwa wakati fulani wakiwa pamoja, baba akirudi kutoka kazini anamsalimia mtoto, anamsemesha, na waliendelea hivyo hata baada ya mtoto kuzaliwa. Akaendelea kuinteract na mtoto, kuzungumza naye, lakini alivyozidi kuwa anazidi kukua, akawa anamletea zana mbalimbali za michezo, anamwachia mtoto anacheza. Matokeo yake, na watu walikuwa wanasikiza kwa makini, anasema yule mtoto amekuja kugundua kwamba yuko tofauti na wale watangulizi wake wawili. Anasema yeye hata upendo alionao kwa wazazi wake, upendo alionao kwa ndugu zake na hata majirani ni mkubwa zaidi kuliko mtoto wa kwanza na wa pili. Hata uelewa wake darasani baada ya kumpeleka shule, yeye anaelewa haraka zaidi kuliko wale wa kwanza wa pili. Hii inadhihirisha kwamba kumbe ujifunzaji huanza toka mtoto akiwa wapi? Tumboni. Na ndicho alichokifanya. Baada ya pale wale wazee wa Kimasai wakasema okay, kumbe inawezekana. Ila bahati mbaya kwa Wamasai kuna shida moja, mtatusaidia mlioko humu. Mama akishajifungua Masai, baba hakutani na huyo mama hata kuonana naye kwa miaka hii. Kwa hiyo kama ni uchangamshi atafanya mama peke yake, baba hata kuwepo. Hii ni changamoto Mr. Hamisi, tatusaidia tunafanyaje kwenye jamii za Kimasai. Sasa watangulizi waliongea neno learning, learning. Mimi nakuja kuongelea namna ya kufacilitate hiyo learning. Ziko aina nyingi sana, lakini ya kwangu leo inahusu michezo tu. Kwa namna gani michezo inaweza kumsaidia mtoto kujifunza, lakini at the same time Inamsaidia katika makuzi yake ya ubongo. Wote tumecheza hapa na tumefurahia. Nimeuliza, umefurahi? Ndio. Wazazi wengi wanajua na wako aware kabisa kwamba moja ya shughuli za msingi sana kwa watoto ni kucheza. Lakini wazazi wangapi ambao wanahusianisha michezo na ujifunzaji na ukuaji wa ubongo? Wazazi wanajua kwamba michezo ina faida, lakini pamoja na hizo faida nyingi wanazozijua, lakini bado wanaamini kwamba watoto wanapocheza wanajifurahisha tu na wala hamna chochote kinachohusu ujifunzaji na ukuaji wa ubongo kupitia kwenye michezo. Huo ndio ukweli wa watu wengi tulivyo, lakini sio ukweli wa kisayansi. Ukweli wa kisayansi ni tofauti. Mtoto anapocheza, unapompa shughuli za michezo nyingi, akainteract na watu na ile michezo anayocheza, kuna miunganiko ndani ya ubongo ambayo hufanyika. Ile miunganiko inakuja kumsaidia mtoto baadaye kujenga stadi zingine. Mfano, anajenga misuli yake mikubwa kupitia kwenye shughuli zile za michezo anazofanya. Na hiyo misuli yake mikubwa inamsaidia katika kutenda matendo ya kukimbia, kwa mfano, kutembea kama ninachokifanya hapa, kuruka, na hata misuli midogo ya mikono. Tunapompeleka sasa darasa la awali, tayari zile stadi za awali za kuandika anaweza akazitekeleza, kwa sababu tayari ile michezo aliyokuwa anaicheza akiwa mdogo imemsaidia kujenga misuli yake ya mikono. Lakini pia ukimpa vitu kumanipulate, sijui Kiswahili chake. Hamisi, unajua Kiswahili zaidi. Manipulation Kiswahili chake ni nini? Na kuchezea chezea. Kwa anavyochezea chezea vile vitu vidogo vidogo, tayari anaendelea kujenga misuli yake midogo. Baadaye itakuja kumsaidia katika zoezi zima la kuandika. Tutakubaliana hapa, hasa kina mama, watoto wa kike huwa mnaambatana nao kwenye shughuli nyingi za mikono. Uongo mama? Kweli? Na mnawakubalia wafanye zile shughuli ndogo ndogo za mikono kuliko wa kiume. Matokeo yake wakienda shule, watoto wa kike wanawahi kuandika zaidi kuliko wa kiume. Sababu ni nini? Mliwajengea misuli yao ya mikono mapema. Kwa wao kushika kalamu ni haraka zaidi kuliko wa kiume. Lakini kuwanyima wa kiume hao ni utamaduni wetu, sio kwamba hatujui, lakini naamini kama tupo ambao tuko hivyo kuanzia leo, nadhani mtakuwa mnawapa hizo shughuli wote. Kwa ile michezo wanayocheza wale watoto, wanapoirudia rudia, tunasema children thrive on repetition. Kadiri wanavyozidi kurudia rudia vitu, ndivyo ujifunzaji unazidi kutokea, lakini ndivyo pia ile miunganiko ndani ya ubongo inavyozidi kuimarishwa. Sasa ukiwapa michezo kwa mfano ya vibao fumbo, puzzles, namkatia vibao vipisi vingi vingi, halafu nampa haya, unganisha ili utengeneze umbo moja. Emfikiria akili anayotumia kuja kufikiria kwamba hiki niweke hapa, hiki niweke hapa, mpaka nitengeneze gari. Kwa mfano ni vibao vimekatwakatwa, akiviunganisha vinatengeneza gari. Pale sio tu kwamba nafikiria au anaimarisha ile miunganiko ndani ya ubongo, lakini pia kuna stadi nyingi anazojifunza. Mojawapo inaweza ikawa ni kutatua tatizo. Lile ni tatizo kwake. Anajifunza problem solving skills. Lakini pia anajifunza ujasiri. Mtoto mdogo haogopi, yuko curious, anataka kile kitu akitekeleze. Lakini pia anajifunza kitu kinaitwa decision making, kufanya maamuzi. Tunatengeneza viongozi wa kesho ambao watafanya maamuzi bila uoga, imradi wanatenda haki, kwa sababu tulianza kumjenga uwezo toka akiwa mdogo na tumeujenga zaidi kupitia kwenye michezo. Lakini haishii hapo tu, inamjengea kujiamini. Leo hii pengine mimi nimesimama hapa kwa sababu kuna watu nyuma yangu walifanya hii kazi ya kunijenga mimi kutoogopa kusimama mbele ya watu. Tusipoanza kuwajengea uwezo mapema watoto kwa kuwapa shughuli mbalimbali ambazo zinawafanya wajenge kujiamini, hatutafika. Tutakuwa tunaua taifa letu. Sasa kuna kipindi ambacho watu wengi huwa tunafanya matendo mbalimbali. Kipindi cha mtoto na mwaka mmoja, miwili, mitatu, Wengi wetu tuna tabia ya kutenda matendo mbalimbali, tunasema aka katoto kadogo hata akaelewi. Kanaona tu ndio, lakini hakaelewi. Kesho ukikuta kanatenda tendo lile lile ulilokuwa unalitenda wewe jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, unakafanyaje? Eti Sharifa, au katoto huwa wanakafanyaje wazazi? Wamekuta kanaiga kitu ambacho kalikiona kwa baba, kwa mama, huwa wanafanyaje? Wanachapa, eh? Ukichapa matokeo yake unakaharibia makuzi ya ubongo wake na uwezo wake wa kujifunza unaushusha. Sasa mimi wengi walishasema learning, na nilikuwa nasisitiza kuhusu ni namna gani tunaweza tukatumia michezo watoto waweze kujifunza kupitia kwenye michezo, na tuondoe ile dhana kwamba wanapocheza wanacheza tu, wanacheza cheza tu. Wazazi wengi wanahamisha hata watoto shule ambazo wanatumia michezo, wanawahamisha kwa sababu kwao learning, alishasema Craig, kwao kujifunza ni kuona wanajua kuandika, wanajua kusoma, wanajua kuhesabu, na ndio maana dada yetu pale alikuwa anasema wanawapa mitihani, si ndio hivyo? Kwa sababu hawaelewi kwamba kupitia kwenye michezo wanaweza kujifunza, na watoto wale hawapimwi kwa mitihani. Kwa wengi wakiona watoto wanajua kusoma, anasema yes, that is the best school. Mtoto wangu anajua kuongea Kiingereza, ukimpa 10 plus 15 anafanya. Lakini damage ya ubongo wake itaonekana after 20 to 30 years. Ndio utakapokuja kuiona hapo itakuwa imeleta shida. Kwa ni vizuri tukaanza kuwazoesha watoto, tuwawekee mazingira mazuri, salama, yenye zana mbalimbali. Na zana hizo tusianze kufikiria kwamba lazima uende dukani kuzinunua. Zipo. Magunzi yanahitaji kununuliwa jamani. Magunzi utakachokifanya, utayaosha vizuri, maji yenyewe tunayo, utayaosha vizuri, utanunua tu rangi ya shilingi 500 ambayo inaweza kupaka magunzi hata 1000. Rangi ya chakula ile ile watoto wasoma wanapenda kuonja onja, wakionja isije ikawadhuru. Tunahitaji vijiti, tunahitaji kuvinunua. Chupa hizi hapa, hizi ni zana. Lakini wangapi wanajua kama ni zana? Kwa wengi wanakuwa wanagombana, hata walimu tunaofanya nao kazi ambao bado hawajapitia kwenye mafunzo haya wanagombana na walimu wao. Ukienda hata ukifanya utafiti wanakuambia hatuna zana. Lakini mbona unamwambia mbona zana unazo hapa? Anashangaa. Nimalizie kwa kusema tu kwamba walimu wetu ambao tumefanya nao kazi wamethibitisha hili kwamba wale watoto ambao wamepita kwenye program ya michezo wanapoenda darasa la kwanza ni tofauti kabisa na wale ambao hawakupita kwenye program ya michezo. Uelewa wao ni wa hali ya juu, uwezo wao wa kujieleza ni wa hali ya juu, na wanafanya vitu kwa haraka sana. Hata mwalimu anapomwambia tayari unamuona yuko sharp, ameshafanya kitu. Kabla sijamalizia niseme tu kwamba nitazisema hizi sentensi kwa Kiingereza, nashindwa kuzitafsiri kwa Kiswahili. Every interaction counts. Chochote unachokifanya na mtoto ujue kinamwathiri kwa namna moja ama nyingine. And when the children play, the world wins and celebrates.